Hawa ni wasanii 10 ambao ni walemavu Tanzania. Msanii wa kwanza ni Solomon Mukubwa. Huyu ni msanii wa nyimbo za dini ambaye wengi tunamfahamu. Huyu ana ulemavu wa mkono, ana mkono mmoja, mwingine alipata ajali na ukakatika. Kama unavyoona hapo, hana mkono mmoja. Na msanii wa pili ni Magumashi. Magumashi ni msanii wa Bongo Movie, wengi tunampata. Na Magumashi yeye ana tatizo la upofu. Kipofu, haoni, na wengi tumemwona katika movie nyingi anaigiza na wanamchukulia kwenye karia hiyo ya ukipofu, kuigiza kipofu anaweza, kutokana ni kweli kwamba jamaa haoni, hana uwezo wa kutazama vitu. Na msanii nambari 3 ni Chiba. Chiba ikumbuke kwamba alizaliwa akiwa na miguu miwili fresh kabisa, lakini Chiba alipata ajali ambayo ilisababisha kupoteza mguu wake mmoja. Kwa hiyo mpaka sasa Chiba, kama uliwahi kumuona kwenye nyimbo ya Cheza kwa Madoido ya Moto Bendi, Chiba ana mguu mmoja na mguu mmoja hana. So Chiba ni mlemavu wa mguu, hana mguu mmoja, na licha ya kwamba hana mguu mmoja, lakini huwa anautumia alionao kuweza kucheza fresh tu nyimbo na kupanda kwenye stage na slay. Mara nyingi anacheza na mguu mmoja. Na msanii namba 4 ni Tausi. Tausi yeye ni mlemavu wa kudumaa, I mean, alizaliwa lakini alishindwa kuwa mrefu, so ni mfupi, wanaita mfupi nyundo, lakini hivyo hivyo ana mtoto na ufupi wake huo. Msanii namba 5 ni msanii Harmorapa. Harmorapa ana ulemavu wa kuwa na ngozi ya kizee kuliko yeye alivyo. Yeye ni kijana lakini ana sura ya kizee, ambapo huwa anatumia gharama kubwa sana kuweza kujibadilisha awe na muonekano wa kijana. Na msanii namba 7 ni PNC. PNC wengi tunampata kutokana na ngoma zake zile za Mbona za kipindi kile ambazo zilifanya poa. Na PNC ana ulemavu wa kutokuwa na meno mbele, kama unavyoona ana mapengo mbele. Msanii PNC, na huo ndio muonekano wake toka alivyozaliwa. Msanii namba 7 ni msanii Zuchu. Zuchu wengi tunampata ni msanii mpya ndani ya WCB wa kike anayefanya poa. Toka amejiunga WCB anang'aa kweli kweli. Na Zuchu ana ulemavu katika shingo yake. Shingo yake imepinda kidogo kama unavyoona hivyo, na hata ukiangalia picha zake zote za Instagram za collection, shingo yake imeweza kupinda. Kwa hiyo huu ni ulemavu ambao tayari Zuchu alishakuwa nao na bado anakomaa nao. Msanii namba 8 ni msanii Ommy Dimpoz. Dimpoz wengi tunampata kutokana na kazi zake nyingi alizozifanya. Ommy Dimpoz amepata ulemavu baada ya kuwa tatizo la sumu ambayo lilipelekea kufanyiwa upasuaji na hivyo kupata ulemavu katika koo lake. So Ommy Dimpoz anapambana na tatizo hilo hapo. Msanii nambari 9 ni Wolper. Wolper tunampata kutokana na mahusiano ya Harmonize, lakini pia kupitia Bongo Movie ambapo amefanya movie kibao na zinafanya poa zaidi sokoni. Msanii Wolper naye ana ulemavu wa kutoa harufu kali sana sehemu zake za siri, ni tatizo baya kweli kweli. Na msanii nambari 10 ni msanii Ray C. Ray C naye ana tatizo la ugonjwa wa akili ambalo linamkabili mara nyingi, na hii imetokana na matumizi ya madawa ya kulevya, ambayo madawa hayo ya kulevya ndio yamepelekea Ray C kuwa na tatizo la ugonjwa wa